Tuko na wanayanga kupitia Supa TV. Hapa ni Arusha ambako tayari tumefika kuweza kufahamu. Tumezungumza na wengi, lakini huyu ni mwingine tena mwananchi ambao kwa kiasi kikubwa anatapata maoni, lakini kujua kwamba Yanga yenyewe mmeipokeaje. Nyenendo ni Yanga, lakini game dhidi ya Coastal mnaitazamaje?
Kwa jina naitwa Salimu Mohamed. Hii game ya Yanga na Coast tunavyoichukulia kwa sisi washabiki wa Yanga, game itakuwa kali kutokana na Coast watu wakubali kufungwa mara mbili. Nao watakuwa wamekuja kwa kukamia. Lakini kwamba wakikamia zaidi sisi tutawafunga tu. Ndio ipo hivyo yani.
Mmecheza dhidi ya Polisi Tanzania, amepata matokeo kwa tabu wanasema.
Ile sio kama ni tabu kwamba isitoshe kwamba jinsi ilivyokuwa kwamba tulicheza mechi juma ngapi na Simba, tukapumzika siku moja, tumekuja hapa mazoezi siku moja ndo game imekuja. Lakini hii game ya Coast tuna muda ambao mrefu wa kupumzika. Naamini kwamba hata kocha mwenyewe atakuwa kashaandaa majeshi yake yani.
Eti Simba wanaongoza.
Kwa muda ukiona Simba anaongoza, Yanga hajacheza bado.
Unawaambiaje?
Nadhani kwamba Jumamosi tunakaa sisi wenyewe, wenye nchi tunakaa juu pale. Alafu baada ya kukaa tutawauliza leta mzungu.
Nani unamtazama kama nyota wa mchezo kwenye kikosi cha Yanga kwa sasa hivi?
Kwa Yanga sasa hivi yeyote anayecheza ni nyota mchezo. Yeyote anayeanza ni nyota mchezo.
Hichi kiburi kinatoka wapi?
Kikosi kipana.
Salamu kwa marefa. Marefa wawe makini sana kwenye mipira ya sasa. Yanga juzi amecheza vizuri, amenyima magoli mengi tu. Polisi akona kufa 5.
Mchezaji gani kwako alikuwa nyota kwenye mchezo wa juzi?
Mchezo wa Aziz Ki ndio alikuwa anatoa pasi za uhakika mpaka tukapelekea kupata goli.
Kiambo kipange kikosi cha Yanga kule kwenye mchezo wa Coastal Union.
Asubuhi tu anamuua asubuhi kwa kupanga, anamuua asubuhi tu.
Wewe ndo Nabi sasa unakipanga kikosi.
Ndio mimi Nabi sasa.
Hebu kipange sasa.
Namba 1 sasa hivi tunataka nimweke Djigui Diarra. Namba 2 anakuwa Juma Shabani, namba 3 atakwenda Lomalisa. 4 na 5 atapumzika bwana mdogo. Ajobu pumzika, anacheza Bangala, anacheza Mwamnyeto. Hicho nimemaliza hapa. Acha kusuasua, mlete Mganda pale asimame. Aucho namba 6 kama kawaida. Namba 8 apumzika, tunaweka Bigirimana. Bigirimana anaonyesha uwezo wako wa Uingereza. Mcheza mpira mkubwa, anaonyesha uwezo wake. Anasimama 9 kama kawaida, 10 Aziz Ki. 11 anampeleka Jiza Morocco, Dukape. Rais wa Kongo, yaani tuseme Yesu wa Kongo anamaliza pale.
Shughuli umemaliza.
Shughuli imeisha. Shwaboy pumzika, wewe si mkongwe?
Kikosi hicho Coastal anakula ngapi?
5 asubuhi tu 5.
Hapo ufanye sababu.
Kwa mpira jana hata KMC wenyewe wamefanya ujinga wao tu. KMC hakuna shinda ile mechi. Hawana maliziaji, bado hawajajipanga. Sio ndio msimu umeanza?
Kama mmeidharau Coastal.
Hapana. Coast ni timu ya kawaida sana. Kwa Yanga ni timu ya kawaida sana.
Guardiola, Guardiola mnene.
Ule mpira kwa mazingira.
Guardiola mnene.
Guardiola mnene kwa mpira wa mazingira ule. Paka unamuuliza kapteni vipi? Sasa tunashangaa sisi wenyewe. Hatuwezi kufunga goli tatu. Hatujawahi kufunga goli tatu kwenye ligi nzima. Tunakuja kufunga na Coast, mpira wa mazingira. Ndio maana unamuona paka kiongozi wetu, msemaji mkuu amezuiliwa kuzungumza ukweli.
Kwa haya haya atajirudia.
Hawezi kujirudia. Mpira wa mazingira tunazuia muda mso mrefu. Hakuna mpira wa mazingira tena. Lazima watu watulie. Yanga lazima watapigwa nyingi tu. Yanga inachukua kombe bila kufungwa.
Furaha yako Yanga iko mjini na wewe uko mjini. Unaionaje hiyo?
Mji umetulia. Mji umetulia, vijana wako saizi wanapiga mazoezi, wanakula bata, wanaenjoy, wanasubiri Coastal Union. Waje leo na kesho. Anakufa kama kawaida.
Asante.
Tuko pamoja.